Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu, ninaanza kusoma. Wal mursalati urfa, ninaapa kwa pepo zenye kupelekwa kwa kufuatana. Pepo, upepo nakusudia. Nimethibiti katika Sahihi Muslim, katika Sahihi al-Bukhari, kutokana na hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, na hata Ibn Kathir ametaja jambo hili kwamba baina ya wakati tulipokuwa sisi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye pango fulani kule Mina, mara ikateremka juu yake sura wal-Mursalat, fa innahu la yatluha wa inni la atalaqaha min fihi. Asema na hakika yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaisoma na mimi naipokea kutoka kwenye kinywa chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna fahu la ratbun biha, na hali ya kuwa kinywa chake ni chenye umajimaji, kina matemate, yani bado mbichi ile sura kutoka kwenye kinywa chake. Idh wathaba alaina hayatun, ghafla akaruka kwetu sisi nyoka. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam iqtuluha, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam muweni huyo. Fabtadarnaha fadhahabat, tukamwendea kwa haraka akaondoka nyoka akakimbia. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam uqiyat sharrakum kama uqitum sharraha, amekingwa na shari yenu kama vile nyinyi mlivyokingwa na shari yake. Yani kutajwa jambo la nyoka ni kuonyesha kwamba tulikuwepo, tulikuwa makini ya sura hii ikiteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, likatokea tukio hili. Kweli ikiteremka wakati wa kwenye pango fulani kule Mina. Na sura hii ni katika sura za Makka. Suratul Mursalat ni katika sura za Makka. Na katika tafsiri ya hivi vitu al-mursalat, al-asifat, al-nashirat, al-fariqat, al-mulqiyat, wamekhtalifiana wanawachuoni kuhusiana hivi vitu kwa sababu ni mausufat. Hizi ni mausufat qad hudhifat, au ni sifat qad hudhifat mausufatuha, ni sifa mausufat zake zimeondoshwa. Hizi ni sifa, lakini vile vile kusifiwa vimeondoshwa. Sifa hizi zikawekwa mahali vile vile kusifiwa. Wanawachuoni wakakhtalifiana wakasema, je, muradi ni upepo au malaika? Kuna waliosema ni malaika, wengine wanasema hapana ni upepo, na wengine wanasema hapana, hivi viapo vinne vya mwanzo vyote vinahusiana na upepo, yani al-mursalat, al-asifat, yote ni ar-riyah. Kuna ambao wanasema vyote vinne ni upepo, wengine wanasema viwili vya mwanzo ni malaika na ni upepo, na viwili vya pili vile ni malaika. Na hiyo ndio iliyo sawa, na hiyo ndio sawa. Ndio tumepita katika njia hii. Wal mursalati urfa, na apa kwa pepo zenye kupelekwa kwa kufuatana, na apa kwa pepo zenye kupelekwa kwa kufuatana, yani apa kwa upepo. Sasa wingi wake pepo zenye kupelekwa kwa kufuatana. Allah subhanahu anazipeleka, wa arsalna riyaha lawaqiha, Allahu alladhi yursilu riyaha, Allah yeye ndiye ambaye anazipeleka pepo. Urfan ay mutatabi'a, urfan kwa kufuatana, yatlu ba'daha ba'dan, baadhi yake zinafuatia baadhi nyingine. Wal mursalati urfa, ninaapa kwa pepo zenye kupelekwa kwa kufuatana. Fal asifati asfa, na kwa pepo kali zenye kuvuma kwa kasi. Fal asifati asfa, na kwa pepo kali zenye kuvuma kwa kasi. Fal asifati arriya'u shadida, jaatha rihun asif, pepo mkali. Wa Sulaimana الريح عاصفة، نعم عاصفة، ولسليمان الريح عاصفة. Kule imekuja jaatha rihun asifun. Wanashirati nashra, na kwa malaika wenye kutawanya mawingu ya mvua kuyatawanya. Wanashirati nashra, na kwa malaika wenye kuyatawanya mawingu ya mvua. Hapana, viapo vitatu vya mwanzo, viapo viko vitano. Viapo vitatu vya mwanzo ni vya upepo, na viwili vya mwisho ni kwa malaika. Wanashirati nashra, na kwa pepo zenye kutawanya mawingu ya mvua kuyatawanya. Wanashirati nashra, na kwa pepo zenye kutawanya mawingu ya mvua kuyatawanya. Wanashirati nashra, na kwa pepo zenye kutawanya mawingu ya mvua kutawanya. Arriyahu yursiluha Allahu baina yaday rahmatihi, huwa alladhi yursilu riyaha bushran baina yaday rahmatihi. Sawa. Sasa baada ya hapo, falfariqati farqa, Na kwa malaika wenye kupambanua baina ya haki kuipambanua, baina ya haki na batili kupambanua. Falfariqat, na kwa malaika wenye kupambanua baina ya haki na batil, farqan, kupambanua, kwa sababu wao ndio wanaoleta wahi. Falmulqiyati dhikra, na kwa malaika wenye kupeleka wahi kwa mitume. Falmulqiyati dhikra, na kwa malaika wenye kupeleka wahi kwa mitume. Falmulqiyati dhikra, almalaika biijma'i almufassirin. Hapa wameafikiana wanachuoni wote wa tafsiri sasa kwamba ni malaika. Sasa katika tafsiri ya Ibn Kathir asema wal-adhhar anna al-mursalat hiya ar-riyah, falfariqat asema wa huwa alladhi yursilu ar-riyah, wa hakadha al-'asifat hiya ar-riyah, wa kadha an-nashirat hiya ar-riyah allati tanshuru as-sahaba fi afaq as-sama. Falfariqat farqa, yani al-malaika. Falfariqat farqa falmulqiyat dhikra udhran aw nudhra, yani al-malaika. Ibn Kathir amepita namna hiyo, na sisi tumepita katika njia hiyo hiyo. Sawa. Falmulqiyati dhikra, na kwa malaika wenye kupeleka wahi kwa mitume. Udhran, kwa ajili ya kuondosha nyudhuru kwa watu. Udhran, kwa ajili ya kuondosha udhuru kwa watu. Au nudhra, na kukhofisha. Au nudhra, na kukhofisha. Unaelewa? Au kwa maana ya alwao, au imekuja kwa maana ya wao, ay wa nudhra, sababu wao ni rusula mubashirin wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Viapo hivyo vitano vimekuja. Kitu gani kinachoapiwa hapo? Innama tu'aduna lawaqi'un, hakika hapana vingine, yale mnayoagwa mnayoahidiwa ni yenye kutokea. Innama tu'adun, hakika si vingine, yale mnayoahidiwa lawaqi'un, ni yenye kutokea. Yale mnayoahidiwa kwamba kuna kiyama, yale yatakuja, yatatokea, hakuna namna ile yatatokea. Fa idha nujumu tumisat, pindi nyota zitakapofutwa nuru yake. Fa idha nujumu tumisat, pindi nyota zitakapofutwa nuru yake, ay alkawakib tumisat muhiya dawuha. Wa idha as-samaa'u furijat, na pindi mbingu zitakapopasuliwa. Wa idha as-samaa'u furijat, na pindi mbingu zitakapopasuliwa. Wa idha aljibalu nusifat, na pindi majabali yatakapochanwa chanwa. Wa idha aljibalu nusifat, na pindi majabali yatakapochanwa chanwa, ifutitat hatta sarat habaa, tachanwa chanwa, tapasuliwa pasuliwa mpaka atakuwa vumbi kabisa. Wa idha ar-rusulu uqitat, na pindi mitume watakapokusanywa kwa wakati maalumu. Wa idha ar-rusulu uqitat, na pindi mitume watakapokusanywa kwa wakati maalumu. Pia imesoma wuqitat kwa wao, kwa maana mitume wataletwa kwa ajili ya kuleta ushahidi juu ya umati wao. Yauma yajma'u Allahu rusula fayaqulu madha ujibtum, kumbuke siku ambayo Allah atawakusanya mitume, atawauliza mmeitikiwa vipi, watu wamesemaje mlipowaambia. Kwa mitume wataitiwa wakati wao maalum, watakusanywa sasa pale. Wa idha rusulu uqitat, na pindi mitume watakapokusanywa kwa wakati maalumu. Li ayi yawmin ujilat, kwa ajili ya siku kubwa yameakhirishwa mambo yao. Li ayi yawmin ujilat, kwa ajili ya siku kubwa yameakhirishwa mambo yao. Kwa maana li ayi, kwa maana kwa fi ayi yawmin au ila ayi yawmin. Kwa imekuja kwa lengo la taajib na tankiri yawm al-qada. Li yawm al-fasl, kwa ajili ya siku kupambanuliwa. Li yawm al-fasl, semaje Ibn Kathir rahimahullah ta'ala. Pia inaweza kaja istifhamu hapo ukafanya bali ya kusema kwa ajili ya siku kubwa yameakhirishwa mambo yao, likaja kwa njia ya swali, ni kwa ajili ya siku gani yameakhirishwa mambo yao? Li ayi yawmin ujilat, lakini istifhamu hii ni kwa ajili ya tafkhim. Li ayi yawmin ujilat, ni kwa ajili ya siku gani yameakhirishwa mambo yao. Li ayi yawmin, ni kwa ajili ya siku gani. Lakini pia hapo tutakuwa tunafanya lamu kwa maana unaweza kutafsiri katika siku gani, pia unasema mpaka siku gani, Ifanya lamu kwa maana ya ila, nahwu yakubali kuingiza li ayi yawm, ay ila ayi yawmin, mpaka siku gani? Ujilat, yameakhirishwa mambo yao. Jawabu ni yaum alfasl, kwa ajili ya siku kupambanuliwa. Unaweza kuitafsiri lamu kwa maana ya ila, lamu kwa maana ya fi. Mpaka siku gani yameakhirishwa mambo yao? Kwa maana kwamba haya yote haya ambayo wanakutana nayo katika takdhibu na nini na mambo mengineyo kutoka makufari, mambo yao yakapewa muda mpaka lini? ليوم الفصل أي يوم القضاء والحكم بين الخلائق فيما اختلفوا فيه من أمور الدين وفي الحقوق التي بينهم. Sawa. Haya, tuadhiniwe alafu tumalize. Wa idha ar-rusulu uqitat, na pindi mitume watakapokusanywa kwa wakati maalumu. Li ayi yawmin ujilat, ni kwa ajili ya siku gani yameakhirishwa mambo yao. Li yawmil fasl, kwa ajili ya siku kupambanuliwa, yani siku ya kuhukumiwa. Wama adraka ma yawmul fasl, ni jambo gani lililokujulisha wewe ni ipi hiyo siku ya kupambanuliwa. Wama adraka ma yawmul fasl, istifhamu litadhim wat-tahwil, kulikuza jambo kubwa hilo. Wama a'lamaka ayuha al-insanu ma yawmul fasl, innahu yawmun 'azim wudi'a adh-dhahir mawdi'a al-mudmar ma huwa li ziyadati at-tahwil. Wama adraka ma yawmul fasl, ni jambo gani lilokujulisha wewe ni ipi hiyo siku ya kupambanuliwa. Wailu yawma idhil lilmukaththibin, adhabu kali siku hiyo ni kwa wenye kukadhibisha. Wailun, unaweza kutafsiri kwa maana adhabu kali. Wailu yawma idhil lilmukaththibin, adhabu kali siku hiyo ni ya wenye kukadhibisha. Tupata adhabu kali mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala habari za kutokea kiyama na yale yaliyopatikana yatakayopatikana katika vishindo vyake na misukosuko na adhabu za wenye kukadhibisha, akafuatishia tena kuwakamia makafiri na wenye kukadhibisha kufufuliwa. Akawakumbusha masari al-ghabirin, wale waliotangulia namna walivyoangamizwa. Alam nuhlikil awwalin, kwani hatukuangamiza waliotangulia? Alam nuhlikil awwalin, kwani hatukuangamiza waliotangulia, wale waliokadhibisha mitume, ka qaumi Nuhin wa Ad wa Thamud wa qaumi Ibrahim wa ghairihim, hatukuangamiza hao. Alam nuhlikil awwalin, kwani hatukuangamiza waliotangulia. Thumma nutbi'uhum al-akhirin, kisha tukawafuatishia wao waliokuja nyuma. Thumma nutbi'uhum al-akhirin, kusema akharina wengine, akhirin waliokuja nyuma. Thumma nutbi'uhum al-akhirin ay al-mutaakhirin, kisha tukawafuatishia wao waliokuja nyuma. Kadhalika naf'alu bilmujrimin, kama hivyo tunawafanya waovu. Kadhalika naf'alu bilmujrimin, kama hivyo tunawafanya waovu. Ndio malipo ya waovu hayo. Wailu yawma idhil lilmukaththibin, adhabu kali siku hiyo ni kwa wenye kukadhibisha. Imekaririwa hii wailu yawma idhil lilmukaththibin katika sura hii 10 marat, mara 10. Hii ni ngapi sasa? Ya pili. Basi ziko 10 hizi. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, kwani hatukuwaumba nyinyi kutokana na maji yaliyo duni? Alam nakhluqukum, kwani hatukuwaumba nyinyi min ma'in mahin, kutokana na maji yaliyo duni. Maji gani? Mani. Hatukuwaumba kutokana na maji hayo. Mahin, haqirin, dhaifin, qalilin, madhaifu, duni, machache. Kwa sababu wabadaa khalqa al-insani min tin, mwanzo wake ulikuwa hivyo. Faja'alahu thumma ja'ala naslahu min ma'in. Kwa hiyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, faj'alnahu fi qararin makin, kisha tukayaweka hayo maji. Faj'alnahu, kisha tukayaweka fi qararin makin, katika mahali penye kutulizana, katika mahali penye kutulizana, ay fi qarar, fi maqarrin. Na hii ni taabiri bil masdar yani ismi al-makan, inawezekana inaabiriwa kwa masdar kwa maana ismi al-makan. Kama tukatafsiri tukaweka mahali penye kutulizana, yani katika mfuko wa uzazi tukahifadhi pale. Makini ay mutamakkin, ni sifa ya qarari. Kama wasema wanuqiru fil arham ma nasha'u ila ajalin musamma, tunaweka katika arham kwa kiasi tunachokitaka mpaka muda maalum, kisha timia atatoka huyo mtoto. Ila qadarin ma'lum, mpaka kiasi cha muda maalum. Ila qadarin ma'lum, mpaka kiasi cha muda maalum, ila waqti mahdud wa huwa waqtu alwilada, wakati wa kuzaliwa, ala ikhtilafi mudati alhaml, pamoja na kutofautiana muda ya mimba. Faqadarna kwa takhfif ya dali, sio faqaddarna, lakini wamesoma baadhi ya wanachuoni katika wasomaji kama Nafi' al-Kisai, Abu Ja'far wakasoma qaddarna, faqadarna, yusema faqaddarna, sawa, maana moja. Faqadarna, tukakadiria muda wa kutoka. Faqadarna, tukaukadiria muda wa kutoka. Fa ni'mal qadirun, basi bora wenye kukadiria ni sisi. Faqadarna, tukaukadiria muda wa kutoka. Qaddarna khalqa atwar aljanin fi rahim ummihi taqdiran muhakkama, tukakadiria ule muda wa kukaa katika tumbo la mama yake mpaka kutoka kwa takdiri iliyo nzuri kabisa. Faqadarna, kwa kusema faqadarna maana yake ndio hii. Faqaddarna, tukakadiria vile vile. Wailu yawma idhin lilmukaththibin, adhabu kali siku hiyo ni kwa wenye kukadhibisha. Alam naj'al al-ardha kifata, kwani hatukuifanya ardhi kuwa ni yenye kuwakusanya. Alam naj'al al-ardha kifata, kwani hatukuifanya ardhi kuwa ni yenye kuwakusanya. Kifata ay kafitatan dhammatan lakum, yenye kuwakusanya. Ahya'an wa amwata, ahya'an wa amwata, walio hai juu yake na wafu ndani yake. Ahya'an wa amwata, ahya'an walio hai juu yake, ala dhahriha fi duri, wakiwa katika majumba, wa amwata, na wafu fi batniha, fi alquburi wa ghairiha, wakiwa katika makaburi na sehemu nyingine. Hatukifanya ardhi kuwa iko namna hiyo. Alam naj'al al-ardha kifata, hivyo hatukuifanya, hatukuijalia ardhi ni yenye kuwakusanya. Kwa maana sote tunakusanya na ardhi sisi. Kifata kinnan yukfatu almayyit fala yura minhu shay'un batnuha liamwatikum wa dhahruha liahyaikum. Naam, haya alhasil kifata yenye kuwakusanya. Waja'alna fiha rawasi, waja'alna fiha rawasi shamikhatin, na tukaweka humo milima iliyo madhubuti. Waja'alna fiha, na tukaweka humo katika hiyo ardhi, rawasi shamikhatin, milima mirefu iliyo madhubuti. Waja'alna fiha fil ardi rawasiya, ni sifa ya jibala thabita. Waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim shamikhatin ay murtafi'atin jidda, milima mirefu. Tukaweka humo milima mirefu iliyo madhubuti. Wa asqainakum ma'an furata, na tukawanywesha maji matamu. Wa asqainakum ma'an furata ay 'adban safiyan tashrabuna minhu wa tasquna minhu zuru'akum wa dawabakum. Wa nazzalna minas samaa'i ma'an tahura linuhyiya bihi baldatan mayta wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira. Anasiya watu. Wa asqainakum ma'an furata, na tukawanywesha maji matamu. Hii ni mtinani Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, kwa ardhi ni kukusanya watu wafu wakiwa wako ndani ya ardhi na walio hai wakiwa wako juu ya ardhi, na ardhi ikawekewa milima na majabali mazito marefu, ili ardhi isibetuke ikafidikiza watu, itulizane ardhi, ikawekwa milima. Hiyo ndio hikma kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ardhi kufanywa kuwa inakubali kuweka makaburi, watu wakafukiwa ardhini, ni neema kubwa. La waonaje kwamba ilikuwa watu wafa na hakuna pa kuwazika, mizoga imetambaa kila mahali, jambo baya kabisa. Baada ya kuzihesabu hizo neema Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake na yale aliyowaruzuku wao, kisha akawatisha. Sasa anataja masala ya ardhi ya kiyama na mashahidi za kiyama itakapokuwa. Anasema subhanahu wa ta'ala, wailu yawma idhil lilmukaththibin, adhabu kali siku hiyo ni kwa wenye kukadhibisha. Intaliqu, wataambiwa waliokadhibisha, nendeni, ila ma kuntum bihi tukadhibun, kwenye kile mlichokuwa mnakikadhibisha. Intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun, wataambiwa waliokadhibisha, nendeni kwenye kile mlichokuwa mnakikadhibisha. Nendeni kwenye, si mlikuwa mkadhibisha hakuna moto ni haya, nendeni kwenye ile adhabu ya jahannam ambayo nyinyi mlikuwa mkikadhibisha duniani kwamba oh, nani alikwenda akarudi au akaingia motoni. Mwingine Mimi naona hakuna, yani mambo ya kutishana tu ili tusiumizane hapa duniani. Hakuna. Sasa huu ndio moto mlikuwa nyinyi mkikadhibisha. Nendeni, intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab, nendeni kwenye kivuli chenye ncha tatu. Intaliqu, nendeni, ila dhillin, kwenye kivuli, dhi thalathi shu'ab, chenye ncha tatu. Wa dhillin min yahmum, ila dhillin min dukhani jahannam, kwenye kivuli cha moshi wa jahannam. Kwa hiyo utakuwa unatoa, kwa sababu ya ukubwa wake, utatoa sehemu tatu za ncha tatu. Thalatha sha'n ad-dukhani al-azim idha irtafa wa sammahu dhillan tahakkuman bihim wastihzaa. La dhalil wala yughni min al-lahab, hicho kivuli hakimkingi mtu na joto wala hakimtoshelezi dhidi ya moto, yani hakiwezi kumkinga na moto. La dhalilin, hakimkingi mtu na joto, wala yughni min al-lahab, wala hakimkingi na moto. Ndio kwa sawa sawa, wala hakimkingi, kwa maana wala yughni ay la yadfa anhu shay'an min harri al-lahab, hakimkingi na moto. Nendeni kwenye kile kivuli, kivuli kina ncha tatu kile, mkapumzike pale. Lakini kivuli cha moshi wa jahannam ni moto mtupu hapo, hakimkingi mtu na joto wala hakimkingi dhidi ya moto. Innaha tarmi bishararin, hakika hiyo jahannam inatupa cheche, kalqasr, kama magorofa, kalqasri, kama magorofa kwa ukubwa yani. Innaha, hakika hiyo jahannam, tarmi bishararin, inatupa cheche, wa huwa ma yatatayaru min an-nar fi kulli jiha, kwa ni ismu jam'i sharar, kama vile khashab wa khashaba. Kalqasr ay huwa albina'u al-ali, kama magorofa kwa ukubwa. Kaannahu jimalatun sifr, kaannaha jimalatun sufrun. Nimesema kaannaha, kaannahu, kana kwamba hizo cheche jimalatun sufrun, ni ngamia weusi kwa rangi. Kaannahu ay asharar, jimalatun sufrun ni jamu ya jamal, mithlu hijara wa hajar, kana kwamba hizo cheche ni ngamia weusi kwa rangi, ndio sufrun. شبه الشرر أولا بالقصر لعظمه، وشبه ثانيا بالجمال الصفر بيانا لجرمه ولونه وسرعة حركته وتتابعه. كأنه جمالة صفر، kana kwamba hizo cheche ni ngamia weusi kwa rangi, yani rangi zake ni nyeusi kama vile ngamia weusi. Wailu yawma idhil lilmukaththibin, adhabu kali siku hiyo ni kwa wenye kukadhibisha. Hadha yawmu la yantiqun, hadha yawmu la yantiqun, hii ni siku ambayo hawatasema makafiri. Hadha yawmu alqiyama alazim, yawmu alqiyama alazim. Hadha yawmu la yantiqun, hii ni siku ambayo hawatasema makafiri, hawataeleza kitu. Wala yu'dhanu lahum fayatadhirun, wala hawatapewa idhni wao wakati wa udhuru. Wala yu'dhanu lahum fayatadhirun, wala hawatapewa idhni wao wakati wa udhuru, kwamba unajua ile tulifanya shirki pale kwa sababu hivi na hivi, la, hawatapewa nafasi hiyo. Lakini siku ya kiyama kwa kuwa ni siku ndefu, walilkhalaiq fihi mawatin wa mawaqit, na viumbe wana mahala mbalimbali, kuna vituo mbalimbali, kuna kituo hiki, kuna kituo hiki, na kuna nyakati mbalimbali. Kuna wakati ambao wao watazungumza na kuna wakati tena itakuwa hamna tena kuzungumza. Kuna wakati watatoa nyudhuru na kuna wakati mwingine hawatapewa nyudhuru. Sasa wakati wa udhuru umekwisha, hamna kuzungumza tena. Kwa hiyo kuna vituo mbalimbali na hali tofauti tofauti. Watu walifahamu hili kwa sababu katika aya kwenye Qur'an ukisoma kuna baadhi ya sehemu nyingine utaona wanaambiwa, wanahojiwa na wao wanajibu au wanatoa nyudhuru zao, rabbana ghalabat alaina shiqwatuna, lakini wakati wako ndani ya moto. Sasa Allahu almusta'an, yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratuhum. Wailu yawma idhin lilmukaththibin, adhabu kali siku hiyo ni kwa wenye kukadhibisha. Hadha yaumul fasl, hii ndio siku ya upambanuzi, hii ndio siku ya upambanuzi. Hadha yaumul fasl, hii ndio siku ya upambanuzi. Jama'nakum wal awwalin, tumewakusanya nyinyi na wa mwanzo.
Jama'nakum, tumewakusanya, lilhisabi, kwa ajili ya hisabu, wal awwalin, nyinyi na wa mwanzo. Fa in kana lakum kaidun, mkiwa mna nyinyi hila yoyote ya kujiokoa na adhabu. Fa in kana lakum kaidun, mkiwa mna nyinyi hila yoyote ya kujiokoa na adhabu, fakidun, basi nifanyieni. Kama mna hila yoyote, ay hila, fa in kana lakum kaidun ay hilatun fi alkhalas min adhabi dhalika alyawm fakidun, ay fahtalu li anfusikum. Hii ni amri ya taajizi. Watafanyaje sasa? Kwamba fanyeni hila, mtatoroka, mkimbie. Utakimbia wapi? Utatoroka kwenda wapi? Yani utoke mathalan ukimbie nje ya mbingu na ardhi, unaenda kumbali huko wapi? Huna pa kwenda. Kwa hiyo kama mna hila yoyote ya kunifanyia, hebu nifanyieni, fanyeni hila hiyo. Wailu yawma idhin lilmukaththibin. Narudia tena, fa in kana lakum kaidun, mkiwa mna nyinyi hila yoyote ya kujiokoa na adhabu, fakidun, basi nifanyieni. Baada ya kueleza habari za watu hao, kisha Allah tabaraka wa taala anaeleza habari ya muttaqin. Baada wailu yawma idhin lilmukaththibin, adhabu kali siku hiyo ni ya wenye kukadhibisha au ni kwa wenye kukadhibisha. Innal muttaqina fi dhilalin wa uyun, hakika wenye kumcha Allah watakuwa katika vivuli na chemchemu. Innal muttaqin, hakika wenye kumcha Allah, fi dhilalin, ay fi dhillin dhalilin, watakuwa katika vivuli, wa uyun, na chemchem, ay anharun jariyatun min ma'in wa labanin wa khamrin wa asalin wa zanjabilin wa kafur, watakuwa katika mito yenye kupita, mito ya maji, mito ya maziwa, mito ya mvinyo, mito ya asali, mito ya zanjabil na kafur na vinginevyo. Fi dhilali wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun, na matunda katika yale wanaoyatamani. Wa fawakiha, fawakih ni jamu ya fakiha, wa hiya kullu ma yustaladhu bihi wa ma yutafakkahu bihi min athimar. Ma mimma yashtahun, katika yale wanaoyatamani, kila walitamani, hakuna msimu. Daimatun la maqtu'atun wala mamnu'a, sababu hayana msimu. Ukuluha daimun wa dhilluha. Sawa. Kulu washrabu, wataambiwa kuleni na kunyweni, hani'an bima kuntum ta'malun, hali ya kuwa ni wenye furaha kwa sababu ya yale mliokuwa mnayatenda. Kulu washrabu, wataambiwa kuleni na kunyweni, hani'an, hali ya kuwa ni wenye furaha. Kuleni kwa furaha kabisa, mfurahi. Bima kuntum, kwa sababu ya yale mliokuwa taamaluna, mnayatenda. Inna kadhalika najzil muhsinin, hakika kama hivyo tunawalipa wenye kutenda wema. Inna kadhalika najzil muhsinin, hakika sisi kama hivyo tunawalipa wenye kutenda wema. Wailu yawma idhin lilmukaththibin, adhabu kali siku hiyo ni kwa wenye kukadhibisha. Kulu watamattau, wataambiwa kuleni na stareheni, qalilan, wale watu waovu sasa. Mambo yamebadilika duniani sasa, lakini katika ile akhira kule walikuwa wanaambiwa waumini wale, fiha min kulli fakihatin zawjan, kama tulivyosoma kule, fiha anharu min ma'in ghairi asin wa anharu, mpaka mwisho katika sura Muhammad. Sasa baada hapo khitabu imebadilika kwa waliokadhibisha, si wanastarehe duniani. Sasa wataambiwa kulu watamattau qalila, kuleni, wataambiwa kuleni na stareheni kidogo hapa duniani. Innakum mujrimun, hakika nyinyi ni waovu. Duniani mlikuwa mkitumia tu, alhamdulillah mmepewa nafasi hiyo, mmeshindwa kuitumia, mkaitumia kuona afadhali pesa zangu zile kabisa hapa hapa, hata nikiondoka duniani nishakula starehe. Wewe jiangalie tu, kama ulipokuwa kijana mathalan una nguvu zako ukafanya starehe, sasa umeshaingia katika utu uzima. Je, zile starehe ulizozifanya katika ujana bado unasikia ladha yake? Ladha bado uko hai, sio kama ushakufa, wasikia ladha. Nasemaje Ibn Walid? Sisikii. Inna ahla 'ishatin qadaytaha dhahabat ladhatuha wal ithmu hal. Ladha yake shaisha na madhambi yapo yamethibiti pale pale. Sasa unaona mimi ngoja nile kabisa vitu vyangu hapa hapa duniani, sitaki lawama na mtu. Kwa maana kwamba wewe itakutosheleza. Kuleni kidogo, kuleni na stareheni kidogo hapa duniani. Innakum mujrimun, hakika nyinyi ni waovu. Wailu yawma idhin lilmukaththibin, adhabu kali siku hiyo ni kwa wenye kukadhibisha. Wa idha qila lahum irka'u La yarka'un, na wakiambiwa swalini hawaswali. Wa idha qila lahum irka'u la yarka'un, na wakiambiwa wao swalini, irka'u ay sallu, la yarka'un, hawaswali. Imtana'u 'an salati istikbara, wanajizuia na kuswali kwa sababu ya jeuri tu na kufanya kibri. Wailu yawma idhin lilmukaththibin, adhabu kali siku hiyo ni kwa wenye kukadhibisha. Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, basi ni maneno gani baada yake hii Qur'an watayaamini? Basi ni maneno gani baada yake, yani hii Qur'an watayaamini? Kuna maneno mengine wanaweza kuyaamini kama ikiwa Qur'an wameshindwa kuamini. Fabi ayi hadithin, basi ni maneno gani baadahu, baada yake, baada ya hii Qur'an, yu'minun, watayaamini? Hakuna. Idha lam yu'minu bil Qur'an fala yu'minuna bi shay'in ba'dahu, ikiwa hawataiamini hii Qur'an hawezi kuamini kitu kingine baada yake. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kwa hiyo itakuwa huu ndio mwisho, kama ilivyo ni mwisho wa sura juzui hii ya Tabarak. Kwa insha Allah kwa darasa zitakazofuata katika usbu'u al-qadim tutaanza juzu ya Amma, juzu ya 30, kianza na sura Naba. Tuanza sura hizi ndefu kama kawaida, mtiririko tutakwenda nao. Suratul Mursalat sura ya 77, tutaendelea na sura ya 78 mpaka sura ya 114 insha Allah. Idha qila lahum irka'u la yarka'un, kule amesema qad kanu yud'auna ila as-sujudi wa hum salimun. Allahu musta'an. Tumemaliza. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Athamin al-laila. Naam.
Tulisoma katika Suratul Qalam
Suratul Qalam.
baada ya Suratul Alaq.
Naam.
Tulisoma katika Suratul Qalam baada ya Alaq, na juzi pia tulisoma Mudaththir baada ya Alaq. Zote kwa pamoja hapa
Ngoja kwanza. Athamina. Tunasema suratul Qalam
tulisoma kwamba Mudaththir ni ya 68, lakini imeshuka baada ya Alaq, na juzi pia tulisoma Mudaththir imeshuka baada ya Alaq.
sababu kwamba as-sawabu kwamba suratu al-Mudaththir imeteremka baada ya al-Alaq. Tena zile baada zile aya tano za mwanzo. Na kadhalika hizi aya za mwanzo hapa. Si aya zote. Sawa.
Qalam tulisoma pia hivi imeshuka baada ya Alaq.
Anasema sawab ni kuwa Mudaththir imeteremka baada ya al-Alaq. Ndio sawab. Naam.
Anasema jambo la watu kuacha swala, yani Waislamu wengi imekuwa la kawaida, hasa imekuwa jambo la ajibu. Hata masala ya swala wengine watu waswali kawaida tu katika kumaanisha kwa watu wengine inakuwa tabu muamala kwa ndugu wa karibu baadhi ya mambo, kwa sababu unaweza kukuta nususi nyingi kuelekeza swala, lakini sasa maisha tunaoishi inatushinda sana kuweka mipaka ya kuwakemea. Bora mtu wa kando unaweza kuwa mkali, lakini mtu wa karibu bado kuna ubusara, tunafanya kadha. Yani kama na sisi tunaona wao hawaswali, sisi tunaswali, lakini ndugu hatuna.
Lazima kuna mipaka, kuna baadhi ya mambo yakiwa mipaka, kila mmoja kwa kadri ya alivyo. Kama mtu asiswali, fala qawl arjah al-aqwal huwa man kafir. Hiyo ndio kauli ina nguvu zaidi kuliko kauli nyingine. Na ukitaka kujua hilo soma maelezo ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Pamoja na kwamba baadhi ya ahli ilmu wamempinga katika hilo, lakini ndio kauli iliyo na nguvu kuwa tariku sala, mtu asiswali ni kafir. Na kuwa yeye ni kafir kuna taratibu juu yake mambo mengi sana. Miongoni mwa hayo ni kama wanandoa, mke na mume, mmoja anaswali mwingine haswali, basi ndoa imevunjika. Na yanayofuatia baada ya hapo mambo ya kurithiana, kwamba hakuna kurithiana kwa sababu tayari kuswala. Nadhani linafahamika. Sasa wakati mwingine unaweza kutaamali na mtu kwa kuwa wewe ni daia, unataamali naye ukimtarajia kwamba huyu unamfanyia muamala, Allah anaweza kumleta katika usawa. Namfanyia muamala huyu kwa kumhurumia, pengine huyu muamala unamfanyia anaweza kurudi katika kuswali. Hapa mimi namzungumzia yule ambaye haswali kabisa maisha yake haswali kabisa. Huyu si mtu kabisa wa kumsogelea, lakini pengine labda aweza kuwa taamali naye ili arudi, pengine ni baba yako, ammi yako au nani wako, wamfanyia muamala, pengine moyo wake utalainika akaswali. Lakini sasa imefika wakati Waona mtu anafanya inadi au amekufa sasa, simswalie wala usiende, simswalie. Na haya ni mambo sasa yanatokea yapo katika familia, watu wa karibu kabisa, mtu amekufa, mtu acha jambo lake خلاص, maadamu hataki kuswali basi, na amekufa tayari kusala, achana naye basi, utakuja kujua yeye na Mola wake siku ya Kiyama. Lakini kwa dhahiri kwamba huwezi kusimama katika jeneza lake wala kuhudhuria katika mazishi yake, lakini labda aswali baadhi ya siku, siku nyingine haswali. Sasa hatujui hatima yake, alimalizia kuswali au haku. Huyu anatatiza kidogo, jambo lake lina nafuu, lakini yupo tu yeye, watu na kuswali kakaa, yupo tu, kuna kheri ya mtu wala hafai kumswalia. Kwa hiyo mtu utaangalia hali ya yule unamlingania, kama ni mzee wako pengine anakuelewa kidogo kidogo, katoka katika hatua hii kwenye hatua ile, kenda katika, muombe dua, mlinganie, pengine akarudi akasimama katika jambo la sala. Watu wangapi bwana walikuwa ni matari kusala, Allah akawafikisha mwisho wa umri wao katika kusimamisha swala. Wengi tu walikuwa huko nyuma katika ujana wao, mtu ameishi miaka 30 40 hajui swala ni nini. Fika dakika ya mwisho akaona ngoja ni swali. Mwingine kwa sababu tu ana kitu kidogo tu, sasa mimi bado nalewa, nitaswali vipi? Na pombe hataki kuacha. Au mimi naishi na kimada, sasa nitaanza vipi? Basi wachane nalo. Kimada si wachane nacho utaswali. Kwa sababu kuna wengine wanaona kwamba uweze kuchanganya dhambi hii nitakuwa mnafiki. Kwa ajitie unafiki mwenyewe, ajitie ukafiri mwenyewe. Kwa hiyo ujinga umetawala kwa kiasi kikubwa sana.
Taujihi ya ajabu kwamba hata kama atakuwa anafanya dhambi na kuswali mnafiki, akibaki kule
Kwa hiyo anaona kwamba akifanya dhambi na huku waswali atakuwa mnafiki, lakini afadhali aendelee kuwa kafiri. Ni ujinga, nasema ujinga umewatawala watu wengi sana, na hawa ya nafsi pia. Alafu swala si kitu kidogo, swala si kitu kidogo. Ukaona kwamba wewe upata wepesi, ukaamka alfajiri, ukajitaharisha, ukaenda msikitini, wapigania upate rakaa. Wenzako hata habari haya atamka saa 2 asubuhi, kama siku atawahi basi ana miadi kwamba leo bwana wajua kuna nataka niwahi kidogo, ana jambo la miadi atawahi, lakini atamka saa 2 saa 1, wala hana hasikii lolote, yani sawa tu ndio maisha yake. Kuna watu wanaishi. Kwa hiyo muhimidi Allah jalla wa ala kwa hilo. Lakini kama swala hakuna khair. Mtu hana swala hana khairi mtu huyo kabisa. Hivyo itakavyokuwa. Wa idha qila lahum irka'u la yarka'un, wakiambiwa swalini hawaswali. Wailun yawma idhin lilmukaththibin. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika.